Mungu anaenda kulinda na kukubariki na uwezo wa nguvu zake zinaenda kutawala siku zote. Mungu anaenda kusaidia katika hatua ya baraka zako. Kila kitu ulichoona kwamba kimelala kinaenda amshwa, kinachokuwa kinaonekana kilipotea, Bwana anaenda kilete tena. Kilichonyang'anywa Bwana anaenda kilete kwa maisha yako, na utukufu wake na baraka zake zitakulinda na kukutunza siku zote, maana yeye ni mwaminifu. Nukuu ya matumaini. Ni neno gani linaloonekana zito kwako? Ni neno gani linaloonekana haliwezekani? Jambo gani unaloliona ni kwamba litafaulu? Naye mwandishi katika maandiko akasema hivi: nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni dhiki au shida au ada au njaa au uchi au hatari au upanga? Basi tuseme nini juu ya mambo kama hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayeweza kuwa kinyume chetu? Haya ni maswali mazuri sana tunaweza jiuliza katika siku ya kila siku, muda na wakati tunaposonga mbele zake Mungu siku zote. Haya ndiyo maswali tunajiuliza. Je, ni nini kinachoweza nitenga na upendo wa Mungu Baba? Katika nukuu. Je, ni dhiki, shida, adha, njaa, uchi, hatari au upanga? Hivi vyote haviwezi nitenga na upendo wa Mungu. Maana alikonitoa Bwana, na pia alikonilete mpaka leo, na pia niendako, sioni kama njaa inaweza nitenga na upendo wa Mungu Baba. Sioni kama uchi unaweza nitenga na upendo wa Mungu Baba. Sioni kama ni hatari itakayonifanya nimwache Mungu. Sioni kama ni dhiki itakayonifanya nikae mbali na uso wake. Ikiwa haya yote hayawezi nitenga na upendo wa Mungu Baba, basi mimi nitasalia kusema hakuna jambo linaloonekana limemshinda Mungu. Haya mambo yote yanawezekana. Na Mungu Baba akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Mungu Baba akiwa ndiye anayetuongoza, je, ni nani ambaye mwingine atakuja kutupinga? Mungu Baba akiwa ndiye anayetutangulia, je, ni nani ambaye atakuja tena atakachukua nafasi hiyo? Baba akiwa upande wetu, na tena akiwa zaidi ya upande wetu, zaidi ya yote tunasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Katika nukuu, tusitokee na jambo lolote litakalokuzuia kuzipokea baraka za Mungu katika majaribu ya kidunia hii. Tufahamu dunia hii imejaa mwozo mkubwa. Na hali iliyo duniani sasa ni tete. Kila nyakati watu tunaodhania kuwa wanaweza kuwa wa dhamana pia nao wamenaswa na dunia. Lakini Mungu akusaidie katika nyakati na nyakati unazoishi ndani, hasa majira haya mazito, ya kwamba pasionekane na jambo lolote litakalokutoa kwa upendo wa Mungu Baba. Pasionekane na jambo lolote litakalokuzuia kusongea baraka zako katika neema ya Mungu Baba. Mungu abaki mwaminifu, na nyakati za mateso yako atasimama nawe. Nyakati za majaribio yako atakulinda tu. Nyakati umebaki peke yako atakuhifadhi tu. Na mwisho wa safari, ushindi mkubwa na baraka zile ambazo Bwana amelete utazipokea. Na mimi nakuombea majira haya asubuhi ya kwamba katika habari za nukuu ya matumaini, basi tuseme nini juu ya mambo kama haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nini atakayekuwa kinyume chetu? Hakuna. Ni nini kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu Baba? Hakuna. Basi endeleeni kumtumikia Mungu na kutenda mapenzi yake na kukaa waaminifu kwake, maana katika dunia tunasonga polepole na foleni ni ndefu, lakini siku moja utafikiwa tu na Mungu atakubariki. Usichoke kuendelea kusonga mbele. Hiyo inamaanisha usirejee nyuma, usikate tamaa, usife moyo. Mungu angali anakutambua na kujua, na vitu vyote atakutendea kulingana jinsi anavyopenda. Ndiyo nukuu ya matumaini. Asante na karibu. Radio Fortune Africa ni redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Na zaidi ya yote tunashukuru Mungu kwa kutulinda, kutusaidia na kutuleta umbali huu na makusudio mema tena yenye baraka kabisa. Moyo wangu na kuombea na tena nasema ubarikiwe uingiapo tena utokapo. Zaidi ya yote nasema hivi, asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa wakisimamia kituo hiki kifedha. Mungu awalinde na watunze pia na awabariki kabisa. Zaidi ya yote awape neema ya kutosha mnapoendelea kumtumikia na kuwa watu wa baraka zaidi katika safari. Moyo wangu na waombea popote mlipo wasikilizaji wetu, nikisema Awalinde wikendi hii, awatunze wikendi hii, awape kibali katika wikendi hii, na neema zake Mungu zikae pamoja nanyi. 4561 468 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Itumie tili hiyo kwa sababu ya kusimama kituo hiki, na Baba wa majeshi atawalinda na kubariki sana na kuinua maisha yenu siku zote. Barikiweni mwingiapo na tena mtokapo. Asanteni na